Taarifa za kimichezo zimeendelea kuchukua nafasi, haswa ni ile taarifa ya Elie Mpanzu Kibisawala. Wachambuzi ambao walisema Mpanzu apokei simu ya viongozi wake, Mpanzu hajawasili nchini Misri. Oh, kiko wapi? Hatimaye Elie Mpanzu yupo nchini Misri kule Ismailia, kuinda ama kujiandaa na maandalizi kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni kama Mpanzu amewaibisha wachambuzi wa soka nchini Tanzania, ni kama Mpanzu amewazodoa wanahabari wengi. Karibu sana tuongee na Yusufu, naona na chati chati hapa. Unaangalia taarifa ya Mpanzu?
Nilikuwa naihakikisha na mimi kwa sababu umeniambia nikawa sikuamini amini, maana sasa hivi mmekuwa wengi sana waongo waongo.
Wachambuzi wengi?
Mmekuwa waongo waongo wanahabari.
Kwa hiyo mimi pia uniamini ndugu yako kaka.
Sasa hivi hamna kuaminiana kwa sababu kuna wengine yani ukimwona anachokiweka unakuwa unaweza ukachukulia kweli. Lakini baadaye kumbe anadanganya. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha hapa, hatimaye nimemwona Elie Mpanzu Kibisawala, nyota ya Simba. Ule ndio nyota ya Simba. Yani pale Msimbazi kama kuna mwezi ni viongozi, alafu nyota ni Elie Mpanzu Kibisawala.
Bana, kama kuna mwezi lakini nyota ni Elie Mpanzu Kibisawala. Rasmi Elie Mpanzu yupo nchini Misri kujinoa na maandalizi ya msimu mpya. Hii taarifa ni kama watu wengi ambao Mpanzu ni kama amewaziba mdomo kulingana na ile fukutu ambalo liliibuka ghafla kwamba Mpanzu hajaripoti kambini kule Misri. Yusuf.
Na huu ulikuwa ni mtego kwa sababu Simba wangeweza kumtambulisha muda mrefu sana, lakini kumekuwa na mambo mengi sana nyuma ya hilo. Kila mmoja akizungumza la kwake, wengine wakisema Elie Mpanzu apokei simu za viongozi, wengine wakisema Elie Mpanzu hataki kuendelea tena kubaki kwenye klabu ya Simba, Elie Mpanzu anawadai wekundu wa Msimbazi Simba, mara mkataba wake una vigezo vya kuvunja mkataba kwa maana kuachana na Simba kwa bei rahisi tu milioni 300. Na kuna watu walifika, lakini hatimaye amepostiwa leo rasmi kabisa yuko nchini Misri. Hii ni balaa jingine msimu ujao.
Naomba urudie, Simba kumposti Elie Mpanzu akiwa nchini Misri
ni balaa jingine msimu ujao, kwa sababu Elie Mpanzu hakuna ambaye ahisi pumzi yake akiwa uwanjani. Yani ile ndo pumzi ya moto kwa timu pinzani. Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi nilikuwa najua Elie Mpanzu atabaki kwenye klabu ya Simba, na baada ya taarifa zile kuwa zinavuma kwamba Mpanzu hajawasili kambini hadi hivi sasa, nilichokithibitisha ni kwamba kwa taarifa ambazo niko nazo, Elie Mpanzu bado ni mchezaji wa Simba, bado ataendelea kubaki Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo Elie Mpanzu bado ataendelea kuwatesa magolikipa.
Naomba tuiweke sawa ya kwamba
Elie Mpanzu Kibisawala msimu ujao atakuwa hatari vibaya mno. Yaani kama msimu huu walimuona ni hatari, basi msimu ujao ni mara mbili yake, kwa sababu kwa hivi sasa tayari anajua nini ambacho Simba anakihitaji kutoka kwake. Lakini inawezekana pia pressure ya matarajio ambayo wana Simba waliweka walimwekea msimu uliopita yalikuwa yanampunguzia ule uwezo wake wa kuweza kufanya vitu vitokee kwa usahihi. Sasa msimuni kama ile pressure inaondoka na anavaa viatu sasa vya kuwa mchezaji ambaye anaweza kuibeba Simba kwenye nyakati zote. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye kwangu mimi nafikiri ndo tuliye naye bora kwenye ile eneo la winga. Yaani kwa hivi sasa ligi kuu ukitafuta wachezaji ambao wana sifa za Elie Mpanzu Kibisawala ni wachache sana. Yaani Elie Mpanzu kucheza ligi kuu imekuwa ni kama bahati mbaya.
Elie Mpanzu
kucheza ligi kuu imekuwa ni kama bahati, lakini kwa daraja la ubora alionao, sifa za kiuchezaji ambazo yuko nazo, si mchezaji ambaye alipaswa kucheza ligi kuu, kwa sababu ana kila kitu mguuni, uwezo wake wa kufikiri, lakini namna ambavyo anaweza akawa anauonyesha ule uhatari akiwa analitazama lango la timu pinzani juu. Kama unamkumbuka kwenye mechi dhidi ya Berkane pale visiwani Zanzibar, mechi ya mwisho ile kombe la shirikisho barani Afrika, Simba ikiwa inalitafuta bao la kwanza yale matumaini ya goli mbili ambazo alifungwa ugenini, Elie Mpanzu kutokana na ubora alionao aliweza kukokota mpira kwenye mazingira magumu, akaenda akatoa ile pasi nzuri ambayo alienda kuimalizia Joshua Mutale ama ACGR. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani ana asilimia ya kukupa assist, kuna asilimia ya kukupa magoli, lakini pia lazima mabeki wahisi uwepo wake ndani ya uwanja kulingana na Aina yake ya kiuchezaji ambayo amekuwa nao, lakini ni mchezaji ambaye kwa asilimia kubwa sana anafuata maelekezo ya mwalimu na kucheza kwenye mikakati ama science ya football ambayo inamtaka.
Ni wazi kama Elie Mpanzu amewazodoa wachambuzi wengi, kwa sababu wachambuzi tulifuata upepo, Yusufu,
Na imekuwa ni kawaida, yani kuna mtu tu anaweza akazusha hivi sasa Mohamed Dewji sio mdhamini wa Simba tena, Na watu wakapita naye.
Na watu wakapita naye.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wana watu wengi mitandaoni na kuna huo ushawishi ambao amekuwa nao. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa akiposti kitu basi watu wanaenda nacho, kwa sababu wanakuwa wanajua ni kweli. Taarifa ilianza kuvuma tu kwa muda mchache, mimi niko kwenye kipindi pale Sibuka, nafungua ile wifi, kwa maana kuna wifi pale, nikawasha data tayari nikakutana na taarifa huku mtu kasha posti kaposti kaposti, watu wakawa wamechukua na mashabiki ni mara chache, yani wakishasikia kwa baadhi ya watu wanavurugwa. Watu wakaanza kunijia inbox, vipi kuhusu taarifa za Mpanzu bana? Nilichowaambia ni kwamba Elie Mpanzu bado tunapaswa kujifunza kwa sababu kutoa taarifa ambazo zina uhakika kwanza ni jambo zuri, unatengeneza ile hali ya kuaminiwa na watu, ndio. Of course wakati mwingine inawezekana vinakuwa ni vya kweli, inawezekana ni vya kweli, inawezekana kwamba Simba hawakuwa na maelewano mazuri na Elie Mpanzu Kibisawala, lakini nikaenda kuandika, sijathibitisha kwa ushahidi, watu wakaniamini, si ndio? Lakini baadaye inakuja kuwa tofauti, maana yake nitaonekana niliwadanganya. Kwa hiyo haya mambo yapo, yani kuna nyakati inawezekana ukao kila ambacho umekipost ama umekiandika kwenye ile makala ya kile ambacho umekiposti kina uhalisia ndani yake, lakini kinahitaji uthibitisho na ni kitu kigumu kuweza kupata uthibitisho kwa sababu dokumenti za Elie Mpanzu utazipata wapi? Kwa hiyo viko vitu ambavyo vinakuwa ni vya kweli. Ukishaweka alafu baadaye inakuja kuwa tofauti, utaonekana ni mwongo. Kwa mfano Yanga sio kama walikuwa mtaji au walikuwa wanamhitaji mchezaji kama Mohamed Damaro au Elie Mpanzu Kibisawala. Basi kutokana na vyanzo vya taarifa ambavyo Singano anavyo, anaposti bana kwa mujibu wa vyanzo vyake bana, Elie Mpanzu Yanga wamefika milioni 500, wanataka kuvunja mkataba, wanamhitaji Elie Mpanzu, ndio anaweka pale mjini. Lakini baadaye Simba unaona Mpanzu labda mwisho wa siku Elie Mpanzu anaendelea kubaki kama mchezaji wa Simba. Maana yake wako ambao wanahisi kama wamedanganya, lakini wako ambao wanajua hivi vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea ndani. Kwa hiyo of course inawezekana ilikuwa ni kweli kwamba kulikuwa na sintofahamu baina ya Elie Mpanzu kabisa, kwa maana Elie Mpanzu na Simba, lakini kama una ushahidi na baadaye vitu vikawa tofauti na kile ambacho ulikitarajia, kwa asilimia kubwa utaonekana ni
Yusufu, tukiachana na hilo la Elie Mpanzu, Simba wamemtambulisha Anthony Mligo, mrisi wa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Binafsi nimeiona hiyo taarifa, ilikuwa ni saa 6, lakini sitaki niamini kama Fadlu ameona kwamba kuna kitu ambacho Anthony Mligo anacho kumzidi Mohamed Hussein, ama kitu ambacho Mligo yuko nacho kiko kwenye daraja la Mohamed Hussein. Sitaki niamini hivyo, lakini inawezekana amemchukua kama mchezaji ambaye ameona kwa aina yake ya kiuchezaji sifa alizonazo aidha zinaendana na kile ambacho yeye anakihitaji ama zinaendana na Mohamed Hussein. Lakini kuniambia Anthony Mligo ni replacement sahihi ya Mohamed Hussein ni kukosea mpira heshima.
Kusema ya kwamba
Kusema Anthony Mligo yuko kwenye level moja ya kiushindani ama ni replacement sahihi kwa Mohamed Hussein ni kukosea mpira heshima. Yaani bila kumkosea Anthony Mligo, lakini pia nafikiri hata yeye anajua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo bado yeye anajifunza kutoka kwa Mohamed Hussein ama kwa mabeki ambao wamefanikiwa. Nafikiri hii imekuja baada ya kuwa kuna ukosefu wa aina ya hao wachezaji. Simba alienda Azam pale kumhitaji Pascal Msindo, lakini kutokana na Azam pia wana huo ubavu wa kuweza kuzuia kile ambacho Simba anakihitaji, kwa maana ushawishi ambao amekuwa nao ama mkataba ambao yuko nao Anto, kwa maana Pascal Msindo uliwafanya Simba ashindwe kufua dafu kwa maana kupata saini yake. Kwa hiyo kwa kuangalia haraka haraka ni mchezaji gani ambaye yuko kwenye daraja moja La Pascal Msindo ambaye tulikuwa tunaamini kama angekuja kwenye klabu yetu angeweza kutoa kile ambacho Mohamed Hussein alikuwa anakitoa ama akakitoa zaidi. Lakini tumemkosa Pascal Msindo. Nani mchezaji mwingine ambaye anaweza akawa ni mbadala sahihi? Hapo ndo utarudi kuangalia wachezaji ni wachache sana kwenye hilo daraja la kiushindani. Na ukumbuke mchezaji ambaye anaenda Simba, mchezaji ambaye anaenda Yanga, mchezaji ambaye anaenda Azam FC, maana yake huyo tunaamini kwamba yeye ameonekana ni bora kuliko wachezaji wote kwenye hivi vilabu 16.
Kwa hiyo Anthony Mligo ni bora kwa hivi sasa, tunaweza tukatumia kauli hiyo.
Hujanielewa? Yaani nilichomaanisha ni kwamba mchezaji anapokwenda kwenye klabu ya Simba hatuhitaji kumpa muda. Na ndio maana mwisho wa msimu ukiisha Simba hajaona kile ambacho alikuwa anakitarajia kutoka kwako, anaachana naye. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaamini unaposajiliwa kwenye klabu kama ya Simba, wewe moja kwa moja ni ukaingia kwenye mfumo. Sasa nikiangalia Anthony Mligo ni kama hivi viatu havimtoshi. Anthony Mligo ukamsimamisha mechi dhidi ya Young Africans. Anthony Mligo msimamishe kwenye michuano ya kimataifa. Unatafuta baraka. Kwa bado ni mchezaji ambaye anahitaji kukua, kufikia kwenye daraja la Mohamed Hussein. Lakini wakati huo ni aina gani ya mchezaji ambaye uko naye ambaye anaweza akawa anatoa kile ambacho ulikuwa unakipata msimu jana kutoka kwa Mohamed Hussein, ama akawa anatoa kitu cha ziada? Hapo ndo narudi kwamba Simba mbali na kwamba wamemsajili Anthony Mligo, lakini wanahitaji beki mwingine ambaye tayari amekomaa kifikra ama anajua wajibu wake kama mchezaji akisha kuja kwenye klabu ya Simba.
Kimataifa.
Lakini iwe ni wa kimataifa au awe ni wa ndani. Kama anampata Pascal Msindo ni vizuri. Alafu Anthony Mligo anakuja kuwa kama mbadala wa Pascal Msindo pale ambapo anakosekana. Au kama ni Karim Diao yule ambaye anahusishwa kwenye klabu ya kutoka kwenye klabu ya Al Hilal Omdurman, pia inakuwa ni vizuri. Kwa mimi sitaki nimvishe viatu vya Mohamed Hussein Anthony Mligo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sioni kama vinamtosha.
Yusufu, tumezungumza mengi sana mimi na wewe, natumai next time ya kimichezo yataendelea kujiri. Kwa leo tuweke nukta hapa ndugu yangu.
Asante, nashukuru sana, lakini Misri kuna mtu anapikwa.
Misri?
Kule Misri kuna kitu kinapikwa kikubwa vibaya.
Linaandaliwa balaa zito.
Yule mwamba anaitwa Caicedo ama kwa jina lake mwite Alassane Kante. Mwamba na hatari sana.
Mohamed bin Jabir.
Yule mwamba nasikia na kunywa maji lita 10 kwa siku.
Tuweke nukta kaka.
Asante.